Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Mzee Mrema, shikamoo.
Marahaba.
Hongera na pole kwa kutekeleza majukumu ambayo ulikuwa ukiyatekeleza katika nchi kwenye bodi ya parole.
Asante sana.
Vipi Mzee Mrema, ukiwa unaelekea ama ukiwa tayari umeshamaliza muda wako kwenye bodi ya parole ambao umeitumikia kwa muda sasa, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo tangu ulipoingia katika bodi ya parole?
Kwanza nimshukuru sana Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kunipa heshima kuniteua kwa mwenyekiti wa taifa ya bodi ya parole. Nadhani rais alivyoniteua alitegemea nimsaidie hasa kuhusiana na swala la msongamano wa wafungwa gerezani. Na mimi baada ya kuniteua nilijiwekea malengo kwamba kwa miaka 3 nitaondoa wafungwa 5,000 gerezani ambao wanasababisha msongamano. Hao wafungwa waende kwenye jamii wafanye kazi za kuzalisha ili waweze kutunza wake zao na watoto wao. Lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Rais Dr. John Pombe Magufuli aliniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole tarehe 16 Juni 2016. Nilitegemea ningeanza kazi mara moja. Baadaye nikagundua kwamba hiyo bodi ilikuwa haijakamilika, ilikuwa na mapungufu ya wajumbe wawili. Kwa hiyo nikamtegemea waziri wa mambo ya ndani kutokana na uharaka na ile tatizo la wafungwa kusongamana magerezani bila sababu, angeteua hao wajumbe wawili wanaotakiwa kuteuliwa ili bodi ianze kazi. Waziri wa mambo ya ndani hakufanya hivyo. Kwa hiyo alikuja kufanya kazi hiyo mwezi Desemba 2016. Kwa hiyo nikawa nimekaa nje ya kazi yangu. Ile kazi iliyotumwa na rais sikuifanya kwa hiyo miezi 6. Kwa sababu sikuwa na bodi ya kutekeleza wajibu wangu. Hata baada ya Desemba 2016, baada ya waziri wa mambo ya ndani kuteua hao wajumbe wawili, hakuizindua. Ni utamaduni kwamba bodi mpya chini ya mwenyekiti mpya haiwezi kuanza kazi mpaka izinduliwe na waziri wa mambo ya ndani. Huyo waziri wa mambo ya ndani hakuizindua bodi hiyo mpaka mwezi Machi 2017. Kwa hiyo nilifanya kazi yangu, ningeweza kusema nilianzia mwezi Machi 2017. Lakini wakati wote mwingine ni kama nilikuwa nazurura, sina kazi ya kufanya, wafungwa wako magerezani, lakini hawana sheria inaonyesha utaratibu wa kuweza kuwatoa, lakini sikuweza kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo hata nilipo bodi yangu ilivyopitisha majina karibu 400 mwezi Machi 2017, hao wafungwa wa kutoka gerezani. Sasa ili mfungwa atoke baada ya kuidhinishwa na bodi ya parole, lazima waziri wa mambo ya ndani na yeye atie sahihi yake. Waziri wa mambo ya ndani hakuweka sahihi yake, ilimchukua miezi 3 mpaka Juni 2019. Hiyo ni dosari moja ambayo nimeiona ni kubwa, na kama mambo yataendelea hivyo kama nilivyoyaona, basi tatizo la kuwaondoa wafungwa gerezani kulingana na ile sheria ya parole itakuwa haijasaidia kitu. Lakini jingine nililoliona ni kuhusu mahakama. Ili bodi ya parole iweze kumwachia mfungwa, lazima ipate faili la kesi yake, jalada la kesi yake.
Sasa wafungwa wengi tuliotaka kuwaondoa, unakuta mafaili yao hayaonekani, aidha yamepotea au yameharibiwa. Sasa unapokwenda kwa hakimu wa mahakama ya mwanzo au mahakama ya wilaya kumwambia kuna huyu mfungwa yuko mbele yangu, bodi ya parole inatakiwa imtoe nje, lakini hatujui alihukumiwa namna gani. Sasa unakuta baadhi ya mahakimu hawana ushirikiano. Kwa hiyo baadhi ya kumbe hata kama faili alionekani, alipaswa tu kuandika barua na kututhibitishia kwamba ni kweli huyu alifungwa miaka kadhaa, ili kwa kutumia hilo faili sasa tuweze kuona namna gani ya kumhoji na namna gani ya kumtoa magerezani. Kwa hiyo nalo ni tatizo kubwa. Mahakimu wa mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya wachache hawana ushirikiano kabisa na bodi ya parole. Alafu kitu nilichokiona tatizo ni nyenzo. Kwa mfano hao vijana wa bodi ya parole, hao maafisa wanaohudumu kwenye hii bodi ya parole wanatakiwa wapate labda kitu kama pikipiki ili waweze kwenda, kwa sababu ili mtu atoke lazima aende kukaa na familia yake, ndugu zake na kijiji chake, wahoji, wamkubalie au wamkatae. Sasa unakuta watu wako gerezani, lakini hawa vijana hawana usafiri wa kuwatembelea hao wafungwa. Hiyo nayo ni dosari. Kwa mfano ningekuwa na pikipiki kila mkoa pikipiki moja, pikipiki kama 30, ina maana watu wengi sana ningeweza kuwatoa kwenye magereza na wakaenda kwenye vijiji vyao kuungana na familia zao. Kwa hiyo hiyo ni dosari ambayo pia nimeiona, ambayo huyo mwenzangu atakayechukua nafasi yangu lazima alifanyie kazi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba wafungwa wanajazana magerezani na rais anahangaika. Zile kazi anazofanya rais kutembelea magereza ilikuwa ni kazi ya waziri wa mambo ya ndani, ilikuwa ni kazi ya mwenyekiti wa bodi ya parole, ili wale watu wenye sifa za kuondoka waweze kutolewa. Kwa mfano mimi katika miaka mitatu nimetoa wafungwa 648 tu badala ya wafungwa 5,000. Lakini hao wafungwa walioachiwa wakaenda vijijini, hakuna mtu hata mmoja aliyepatikana na hatia ya kuvunja masharti ya parole. Kwa hiyo ina maana bodi ya parole ina uwezo wa kuwahoji wahusika na kujua mhusika gani amejutia makosa yake na ni mhusika gani anaweza kupata msamaha wa bodi ya parole.
Sawa sawa mzee. Na tukiwa tunaelekea katika uchaguzi mwaka 2020, na hivi karibuni tulisikia kwamba chama cha TLP kimejitoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais, cha kumweka mgombea wa urais. Sasa katika ngazi nyingine mmejipangaje kuweza kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana katika chama cha TLP?
Nakushukuru sana kwa swali lako. Kwanza sisi kama halmashauri kuu, halmashauri ya taifa ya chama cha TLP, tulikutana tukatafakari kwa makini tunafanyaje katika uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa kwanza wakajadili kazi za Rais Dr. John Pombe Magufuli. Watu wakaangalia kazi za kubwa, kazi za ajabu rais wetu anazofanya kwa mafanikio makubwa, kutoa elimu bure na hasa kujenga reli ya standard gauge, kitu ambacho huko nyuma hakijawahi kuweko, bwawa la umeme la Rufiji la kufufua umeme, hili swala kununua ndege mpya, Sasa hivi kuna ndege 8, analeta nyingine 3. Ni mambo makubwa ambayo hajawahi kufanyika katika historia ya nchi yetu. Tukaona sisi huyu rais anataka kutupeleka kwenye dunia ya kisasa ili tuweze kushindana mataifa mengine. Tukaona rais kama huyu, ukimuondoa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, hajawahi kutokea mwenye uwezo mkubwa kama Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sisi chama cha TLP tukasema hatuna sababu ya kwenda kuweka mgombea urais mwaka 2020 kwa ajili ya kuweka tu, kwa ajili ya kushindana na huyu Dr. John Pombe Magufuli wa CCM. Tukasema hilo hatutafanya. Sisi tunamtaka tuendelee na Rais Dr. John Pombe Magufuli, tumuunge mkono. TLP hatutaweka mgombea urais wa nchi hii. Dr. Pombe Magufuli anatosha. Kwa hilo tumekubaliana. Ndio sababu nawashangaa watu wa CCM wasioona jema analofanya Rais Magufuli, wanamsodoa, wanamkashifu kwa sababu za maslahi ya binafsi. Kama TLP tumeweza kuona kazi zake, utumishi uliotukuka kwa Tanzania.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.